Waasi wa M23 wameuteka mji wa Nyabibwe, eneo lenye madini katika Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, tukio hili linavunja makubaliano ya usitishaji wa mapigano ambayo waasi hao walitangaza mapema wiki hii. M23 ilitangaza kusitisha mapigano siku ya Jumatatu, lakini hatua yao ya kuuteka mji wa Nyabibwe iliyo kwenye mwambao wa Ziwa Kivu inawakaribisha zaidi kwenye mji mkuu wa jimbo hilo Bukavu, uliopo umbali wa kilomita 70 kusini. Viongozi wa eneo hilo, mwakilishi wa mashirika ya kiraia, waasi na chanzo kutoka usalama wa taifa wamethibitisha Reuters kuwa Nyabibwe iko mikononi mwa waasi. Kumekuwa na mapigano na mji uliangukia mikononi mwa waasi, wako katikati mwa mji kwa sasa, alisema mmoja wa viongozi wa mashirika ya kiraia ambaye hakutaka kutajwa jina. Eneo hili lina migodi ya dhahabu, coltan na metal nyingine adimu, hivyo kuwa kitovu cha biashara kati ya Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, ambao waasi waliuteka wiki iliyopita, na Bukavu. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya ameiambia Reuters kuwa waasi wamevunja usitishaji wa mapigano na sasa kwamba wapiganaji wake wameingia Nyabibwe. Jumanne, mahakama ya kijeshi ya Kongo ilitoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa Corneille Nangaa ikimtuhumu kwa uhaini na uhalifu wa kivita. Kutekwa kwa Goma na sasa Nyabibwe kumesababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao huku kukiwa na hofu ya kuzuka kwa vita vya kikanda. Serikali ya Kongo inaituhumu Rwanda kwa kuitumia M23 kupola madini yake. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikikana madai hayo ikisema kuwa inajilinda na pia inalinda kabila la Watutsi. Hii ni News Updates. Tumechangamka.